Ni miaka ya 1990 ndani ya mji kasoro bahari Morogoro, kilishushwa kipaji kutoka mbingu takatifu, si cha kucheza ngoma ya sangulo, bali mikono imara kulinda milingoti mitatu dhidi ya maadui wafumania nyavu. Si mwingine ni Aishi Salum Manula. Umaridadi wake langoni ukampa jina la Air Manula baada ya safari nyingi katika anga ya lango kuichomoa michomo iliyolenga kuzigusa hisia za wenye mapenzi na kandanda, kwa kuwafurahisha wengi na wengine kuwahuzunisha.
Anaitupa tena ndani, cheza Aishi Salum Manula. Oh, Aishi Salum Manula.
Kipaji chake kilimpitisha timu mbalimbali kabla ya kufika mitaa ya Kariakoo kuungana na wananguvu moja, Simba Sports Club, wenye nchi na timu ya taifa. Mlinda mlango nambari moja aliyekunywa maji ya bendera kulifia taifa linalowakilishwa na rangi nne madhubuti: kijani, njano, bluu na nyeusi, yani Tanzania. Na ulimwengu wa burudani ukiwakilishwa na wapenda soka ukamtambua kwa jina la Tanzania One, ikiashiria golikipa nambari moja nchini, kipaji mikononi kilichobarikiwa na kubahatika kuibeba Simba Sports Club katika anga za kimataifa. Wanaume wenye kulibonda kandanda ipasavyo, Champions League na timu ya taifa Tanzania kwa nyakati tofauti, mikono yake ilibeba timu mabegani kwa saves za hatari, achilia mbali kuokoa mikwaju ya penalty, free kicks za hatari, shoot kali za wapigaji mahiri ndani na nje ya Tanzania. Bila shaka takwimu zake katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF zinamuelewa kama moja ya walinda lango mahiri kuwahi kutokea katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akibeba rekodi ya kuibuka golikipa bora kwa misimu minne pale shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Wanayo takwimu na wamehifadhi clip zake akiwa miongoni mwa magolikipa wenye saves bora ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila shaka sebleni kwake kumepambwa na moja ya Golden Gloves kukitambulisha kipaji na mafanikio yake ndani ya uwanja kabla nyakati hazijaondoka, na kipaji chake na historia kutawala sehemu salia kwamba aliwahi kuwepo Aishi Manula uwanjani na umri wake.
Kabelo amecheza Aishi Manula. Aishi Salum Manula amecheza penalty ya Kabelo Dlamini. Keka bado unapumua. Aishi Manula
Kama wakati utakutupa mkono, tutakieleza kizazi kwamba alizaliwa golikipa bora Aishi Manula na akaishi kwa mafanikio makubwa katika ulingo wa wanaume 22.
Kabelo Dlamini. Kana kama mkeka unataka kuchaniwa, lakini mkeka bado unapumua. Lango Aishi Salum Manula.
Na kama itakuwa ngumu kutuelewa juu ya umaridadi wake, tutarejea chaneli za YouTube kuthibitisha umma kwamba aliwahi kufanya makubwa mbele ya kamera za wanahabari waliofikisha burudani yake kwa wapenzi na wanazi wa soka na kuwanyanyua vitini kwa hisia kali, wakistaajabu umahiri wake langoni. Huyo ndiye Aishi Salum Manula, Tanzania 1, Air Manula, jezi nambari 28 mgongoni. Wakati mwingine nitawaeleza kuhusu screen protector wa Young African, raia wa Mali, Mdakamishare DGDR katika viunga vya Avic Town. Hii leo ni salamu kwenu wana nguvu moja, Simba Sports Club. Kila laheri wenye nchi katika kuitangaza Tanzania kimataifa. Pamoja tunaisoma Visit Tanzania mbele ya vifua vyenu. Makala hii imeandaliwa na Eli Mpagike na inasimuliwa nami Brai DSM.